Sote tuko sawa sawa. 8:40 Yohana. Mpe huyo maiki nikuonyeshe mahubiri.
Kidogo.
Mpe huyo maiki.
8:40 Yohana.
Yaani kimaumbile Yesu ni kama mimi, lakini tofauti ni kwamba yeye ni mtume, mimi si mtume. Soma andiko.
Inasema hivi nane, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Ndio. Ehe. Nani? Ehe. Ndio. Mpe. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi nani? Rudia, hajasikia.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimesikia iliyo kweli,
Ndio. Nani? Ehe. Ehe, nimewaambia iliyo kweli.
Nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Ndio. Mpe. Yesu anasema tunatafuta kumuua yeye nani?
Mtu ni kwa maana ana damu na nyama na mwili.
Kama vile mimi niko na damu na nyama na nini?
Na mwili.
Alafu siku ya nane akafanywa nini? Mpe huyo maiki. Yaani Yesu ukimwangalia na uniangalie tunafanana. Na twende 2:21 Luka, hakuna tofauti. Tofauti tu ni yule ni mtume, mimi si mtume. Lakini kimaumbile tunafanana. Ako na damu, mwili na nyama, kama vile niko na damu, mwili na nyama. Alafu pia kuna lingine, alikuwa mwanaume kama mimi. 2:21 Luka.
Ilipotimia siku nane za kumtahiri,
Hata zilipotimia siku nane za kumtahiri,
aliitwa jina lake Yesu.
Mpe. Siku ya nane Yesu alifanywa nini?
Alitahiriwa.
Ina maana yeye ni dume, sawa?
Ndio.
Na mimi pia nimetahiriwa. Mimi ni nani?
Mwanaume.
Kwa hivyo mimi na Yesu upande wa maumbile sisi ni
Sawa.
Ni madume, sote tuko sawa.
Ndio. Lakini wewe naye tofauti kubwa sana ipo.
Iko tofauti gani? Mimi sijaiona.
Wewe kuzaliwa kwako kulihusishwa mwanaume na mwanamke, lakini Mariamu hakuhusika na mwanaume ndio apate
Wewe ni yako kwanza ni muujiza mkubwa kuliko hiyo. Wewe hebu angalia process ambayo imetumika mimi kuzaliwa.
Ndio.
Wewe kama umesoma, kwanza inasemekana pale mwanaume na mwanaume na mwanamke wanapokutana, kuna kitu kinaitwa fertilization.
Ehe. Ndio. Ndio.
Ikitake place, ile mbegu inahifadhika sehemu moja inaitwa uterus.
Ndio.
Mbegu yenyewe ni kitu ambacho hakionekani mpaka uchukue binoculars ili uone hiyo mbegu. Ndio ilikuwa mimi. Wewe nilimuujiza, kitu kinaangaliwa na binoculars kimekuja kikawa kimutu kama mimi. Hauoni huo ni muujiza?
Muujiza.
Kwa hivyo sasa mbona uone maajabu kwa Yesu tu. Hata mimi kuzaliwa kwangu ni maajabu na muujiza mkubwa.
Ila wewe. Ndio, ila wewe ukazaliwa na mwanadamu, ikiwa na maana wewe ni kiumbe dhaifu na wewe ni mwenye dhambi.
Kwani Mariamu alikuwa malaika
Mariamu alikuwa mwanadamu, lakini kilichozalika ndani yake mwanadamu.
na kamzaa nani? Mariamu kamzaa nani?
Ndio, mwanadamu ndio, lakini damu iliyohusika haikuwa na mwanadamu ndani yake, ilikuwa damu ya Mungu.
Mariamu alizaa nani? Mungu wapi?
Sasa kilichozaliwa ndani yake,
Mungu hana damu. Wewe, Mungu hana damu. Nipe andiko, Mungu hana damu. Wewe ukimfananisha Mungu umemshirikisha. Damu iko na wanyama, binadamu, hata afadhali na kuguni. Sasa wewe ukisema, subiri kwanza, ukisema Mungu ana damu utamfananisha na kuguni.
Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa nani?
Wapi andiko Mungu ana damu? Mimi sijawahi ona Mungu hana damu.
Nina swali na wewe, mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa nani?
Mungu binadamu,
Kwa mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa nani?
Mpewe maiki. Mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa nani? 3:9 kitabu cha Yakobo.
3:9 Yakobo inasema hivi, Yakobo 3:9
Ndio. Ehe. Yakobo Yakobo 3:9 Ndio.
inasema hivi, Yakobo 3:9.
Naam.
Nimefika.
Ehe.
Kwa hiyo tunamhimidi Bwana Mungu Baba yetu,
Kwa hiyo sisi tunamuhimidi Bwana Mungu Baba yetu, na kwa huo wamelaaniwa wote
na kwa huo twawalaani wanadamu, wanadamu, wanadamu waliofanywa kwa mfano
Ndio. Ndio. wa Mungu. Mpe. So mwanadamu yeyote atasema amefanywa kwa mfano wa Mungu, amefanywa nini?
Amelaaniwa.
Kwa hivyo sisi hatujafanywa, mimi sijafanywa kwa mfano wa Mungu, maana sijafanywa nini? Mimi sina laana.
Una laana ni kwa maana umezaliwa na mwanadamu.
Andiko. Wewe unajua maneno tu, andiko ni kuna laana.
Andika.
Maana wote wewe si umefanywa kwa mfano wa Mungu.
Ndio.
Kwa ajili ya kuiondoa dhambi, kurejesha uhusiano mwema wangu mimi na Muumba wangu.
Hakuna aliyezaliwa na mwanamke aliye mtakatifu.
Kilichozaliwa na mwanamke kilikuwa kisafi, maana kilitokana na Mungu.
Hakuna kilicho safi kilichozaliwa na mwanamke.
Wataka kumaanisha kilikuwa kichafu? Kama kilitoka kwa Mungu kitakuwaje kichafu?
Andiko nipe kisafi kilichozaliwa na mwanamke, nipe.
Nisomee.
Maana chochote kilichozaliwa na mwanamke hakiwi safi.
Somee. Andiko imesomwa Nabii Gabrieli katuma, samahani, akatuma kupeleka habari za kuzaliwa kwa mtoto mwanamume na ambaye alikuwa ni Yesu Kristo.
Hebu patia huyo. Andiko hiyo Biblia hapo.
Imesoma kwa hii tu, muda mchache umepita.
Haya, peana maiki hapo.
Ndiyo.
Huyu anaweza kuwa mhubiri mzuri. Unajua wachungaji hawanaga maandiko, ni kuhubiri. Hebu mpatie huyu mgeni mheshimiwa. Habari gani?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jared. Jared.
Jared, umesilimu ama bado wewe Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Msabato.
Sabato? Oh, Msabato wewe. Swali lako?
Mimi ni bodaboda na
Hatuko na hoja.
mimi ni mwana bodaboda.
Swali lako ni kwamba wewe ni mwana bodaboda.
Najenga swali, brother.
Oh, sawa.
Mimi ni mwana bodaboda na katika harakati zangu za kazi zangu za kubeba watu huku na kule, nilibeba muumini mmoja wa Muislamu na akaniambia nimpeleke msikitini, na ilikuwa ni wakati wa kufanya nini, wa kuswali saa 7, na akaniambia sitaki hiyo, nataka ile ingine. Sasa akanikoroga kidogo kwamba kuna msikiti za aina mbili ama alikuwa na maana gani? Nilijaribu kumuuliza lakini akaniambia muda ni kidogo.
72:18 Qur'ani. Hiyo ilikuwa shida yake, sio shida yetu.
72
Hiyo ilikuwa shida yake na wewe. Alipokuambia hataki hii anaenda ile, ilikuwa ni matatizo yako na yeye. 72:13 anauliza kama kulikuwa kuna shida yote ya misikiti.
72
18 Al-Karim.
18 Al-Karim inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Safi. Ndio. Ndio. Mpe. Ninalolifahamu kama Muislamu, sio kama mwana bodaboda. Kama Muislamu aliyesoma Qur'ani, ninalofahamu ni kwamba misikiti yote ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Sasa hiyo mimi sikujui hiyo ilitokea wapi. Hiyo yako na yule mimi sijaielewa.
Kuna hoja alikuwa nayo kwamba kuna Waislamu wa aina fulani na kuna Waislamu wa aina fulani.
Sasa hiyo ni hoja ya huyo na wewe.
Nina sababu ndo niulize,
Na mimi sababu nimekueleza, mimi hiyo sijui kwa sababu Qur'ani imesema misikiti yote ni ya nani?
kwa sababu
Wewe sababu zako kanisani. Biblia imesema, Qur'ani imesema misikiti yote ni ya nani?
hapa tumesoma Biblia na Qur'an inasema misikiti yote ni ya Mungu.
Qur'ani imesema misikiti yote. Sasa hizo sababu na lakini hizo ndio zinaharibu maneno.
Na huyo mtu pia hakuwa anasema hii si ya Mungu na hii ni ya Mungu. Mimi ndo nilitaka kujua kwa sababu
Na ndio leo nimekujulisha misikiti yote ni ya nani? Sasa labda
wacha nimalize swali.
wewe umekusubiri kwanza. Wewe umekuja na jawabu lako umeweka kwa mfuko. Lazima uwe na maneno yako ya kando. Lakini ukweli wa maneno, misikiti yote ni ya nani?
Kulingana na Qur'ani misikiti yote ni ya Mungu.
La sasa, haya sasa tupatie yako.
Lakini
Sasa yako ya usabato, subiri. Hebu kulingana na Qur'an na Uislamu, misikiti yote ni ya Mungu. Sasa tupatie yako ya usabato ya kanisani. Haya tupe.
ile kitu hii najaribu kudadisi ama najaribu kutafuta nijue nipate kufahamu, manake ni vizuri niwe ninafahamu, ndio hata nikitembea pale ama nikisema mimi ni nasilimu najua naelekea wapi. Ile kitu iko ni kwamba huyu jamaa alijaribu kuniambia kwamba Waislamu wako vikundi viwili, kuna kikundi fulani na kikundi fulani. Alinitamkia hata majina haswa, lakini sasa kwa sababu sina ueledi nayo siwezi yakumbuka. Nilitaka kujua kama kuna makundi mawili kwa Uislamu ama kundi ni moja, lakini kwa misikiti zote ni za Mungu.
Na sababu ya kuuliza hiyo ni kwa sababu kuna siku tukiwa kwa mkutano kama huu nilikuwa challenge kwamba mimi ni Msabato, sawa? Kuna Redeemed Gospel pale, anayeenda kwa Mungu ni yupi? Sasa ndo nilitaka kujua Muislamu kama ataniuliza hiyo swali, kwao wametengeneza mwanzo ndio aniulize swali kama hilo, ama kwao ni sawa wawe mbili, lakini kwa Wakristo kukuwa madhehebu tofauti tofauti ni shida. Hiyo ndio ilikuwa
49:10 Qur'ani, hiyo nyingine mpya. Wewe unataka kufanya Uislamu kama Usabato na Ukatoliki, hazipatani abadan.
49:10. Pole.
Alafu sasa bwana mkubwa, kwanza usabato wako umeanzia Marekani, umeanzishwa na mama anaitwa Ellen G. White. Juzi waligawanyika. Unamwona kama Dasha alikuwa hapa, ako katika Sabato B, ile iligawanyika juzi pale Nairobi, wakati mpaka kanisa ya SDA ilifungwa, Central ilikuwa imefungwa, wakagawanyika mara mbili. Dasha anaenda akijenga makanisa tofauti tofauti ya Kisabato. Hao ndio wanagawanya makanisa. Anaambia mpaka pastor wa SDA, hata wewe hujui ukweli, kuja utakuja kwa mwana tukujulishe ukweli. Ni katika wana wapotevu hawa. Soma andiko.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Sasa mpe iwe Muislamu sijui gani ama gani unayemtaja wewe, Waislamu wote Mwenyezi Mungu amewafanya kuwa nini?
ndugu.
Sasa shida nyingine iko wapi? Sisi tuko madugu. Mimi nakushangaa unang'ang'ana, una lazima tugawanyike. Hatutagawanyika.
Na hiyo kwamba Waislamu wote ni ndugu, mbona isiwe kwamba Wakristo wote pia ni ndugu? Iwe ndugu ndani ya mbinguni.
Nipe hiyo niokoke. Nipe Wakristo ni ndugu niokoke. Leo nipe andiko moja katika Biblia, hata isitoke katika Qurani, Wakristo ni ndugu.
Wacha nikupe,
Mimi naokoka saa hii.
ninakupa andiko ndilo hilo linasema, eneneni ulimwenguni kote muhubiri neno, wale watakaoamini muwabatize, na hao waaminio wote ndio Wakristo.
Na hata hiyo kanisa ya G White. Andiko hizo, huo ni ukarabati. Usifanye ukarabati katika maandiko. Msomaji, chukua maiki. Ufunuo Yohana 28, 22:18. Anaanza kubandika badua hapa.
Tulia, usiende.
Anaanza kuweka viraka kwa nguo mpya. Si mlete Dasha.
Ufunuo Yohana,
Akae hapo tumpe raha duniani. Sisi tumetoka Nairobi. Soma andiko
mwalimu, Ufunuo Yohana 22:18.
22:18. Ndio.
Namshuhudia kila mtu asikie maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu asikiaye unabii wa maneno ya kitabu hiki.
Mtu yeyote akiongeza,
Mtu yeyote akiongeza,
Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Mungu atamuongeza. Hiyo mambo sijui hao watu ni Wakristo. Toa jina Ukristo katika Biblia kama ni Wakristo. Mimi naenda kanisani. Toa neno Ukristo tu lipatikane hapo. Neno Ukristo lipatikane kwa Biblia. Iwe Union Version, King James Version, Imprimatur Bible, African Bible, Revised Standard, whatever Bible, itoke neno Ukristo, tunaenda kanisani. Hii mnadadia gari ya mjui inaelekea wapi?
Naomba ni kueleze kitu jambo moja.
Haya maelezo sawa. Haya tupe maelezo.
Mimi sina tuseme talent ya kushika verse kwa kichwa.
Hii sio talent.
Lakini
Kusoma maneno ya Mungu sio talent.
ndio nasema
Maneno ya Mungu ni lazima kwa kila mwanadamu kuyajua, sio talent. Wewe unafikiria ni muziki huu? Hii si kina jua kali.
Kwa hivyo mimi ninajua neno lakini sijui ni verse gani, na nimekutajia neno.
Au haujui nikukumbushe? Mpe huyo maiki 22:29 Mathayo, anataka akumbushwe huyu.
22
29 Mathayo.
22:29 Mathayo Mtakatifu inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia,
Ndio. Inasema nini? Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
mwapotea, mwapotea,
Wewe msabato wa SDA, kwanza nyinyi mmepotea sana. Wapotea.
kwa kuwa hamyajui maandiko.
Kwanza na kwani wako wapi hao wasabato? Nasikia wanakuwa area hii. Wako wapi? Mpe. Mnapotea kwa sababu hamjui nini?
Ungepotea. Wasabato mmepotea kabisa.
Maandiko ninayajua, ndio nimekuambia kwamba kuna andiko kwenye hilo Biblia na wewe najua unalijua na hutaki kulitoa na ni kazi yako kulitoa.
Ah, mimi kazi yangu kutoa andiko la Biblia.
Inatamka fresh kabisa, linasema
Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kusoma Qur'ani, sio Biblia.
kwamba wanafunzi wa Yesu walipewa jukumu la kufanya, na jukumu lilikuwa ni kwamba waenende katika ulimwengu wote, na katika kule ulimwenguni wahubiri neno la Yesu Kristo, na wale ambao watakaoamini wawabatize, na hao ndio wafuasi wa Yesu, na hao walio wanaomfuata Yesu ndio wanaitwa Wakristo.
Hakuna andiko linasema hivyo.
Maanake Yesu mwenyewe ndio Kristo, wanaomfuata wanaitwa.
Oh, kwa hivyo Yesu anaitwa Kristo. Kristo ni jina la Yesu.
Yes,
Jina la mtu linaweza kuwa dini.
linaweza.
Kwa hivyo leo unatuambia jina la mtu linaweza kuwa dini.
Ni kweli,
Kwa hivyo Yesu ni dini.
ni kweli. Yesu ni dini. Kwani dini ni nini?
Dini ni nini?
Dini katika maelezo yake ya lugha ya Kiswahili ni kwamba dini ni njia.
Kwa hivyo leo subiri, kwa hivyo leo sio si msabato kabisa.
Na Yesu, ngoja nimalize. Na Yesu katika Biblia anasema mimi ndimi njia ya uzima. Kwa hivyo Yesu ndiye dini ya uzima.
Sawa. Sasa rafiki yangu usiondoke. Wewe ulipokuja ulituambia wewe msabato.
Kweli.
Wala hukutuambia wewe ni Yesu. Kama Yesu ndiye dini, mbona ulikuja nilipokuuliza dini yako ukasema wewe ni msabato? Mbona ukusema wewe ni Yesu? Hawa Wakristo hawa hawaeleweki.
Ukisema dini Kristo, kuna Redeemed Gospel, kuna SDA, kuna Katoliki, kuna nini, hizo zote ni dini ya Kikristo.
Yaani ingekuwa Kristo dini bado.
Ni dini ama ni Kristo.
Ah, sio Yesu. Kumbe ni dini ya Kikristo sio Yesu.
Na hiyo Kristo, Kristo ndio dini, manake yeye anasema yeye ndiyo njia.
24 24 Mathayo.
Amesema yeye ndiyo njia. Naomba kwenda sina muda mrefu, nimepata ufasaha, tafadhali.
Mathayo 24 24.
Asante.
Najua lazima utakwenda mbio. 24 24, usafiri na hiyo. Tembea na Yesu.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Huyo anaenda.
mitini.
Ndio Mkristo wa uongo huyu. Mwingine mwenye swali? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Mbarikiwe. Hebu nione Wakristo wa kweli. Watu wamesilimu huku, walikuwa Wakristo juzi tu, leo ndio wamekuwa Waislamu. Sasa aliwakoroga akili, sasa leo tena wamebadilika. Huyo Mkristo Dasha aliyekuwa hapa akidanganya watu yuko wapi? Nauliza yuko wapi? Hebu mpatie huyo, alafu nimpe Hamza, alafu tajipanga. Ndugu yangu, wasemaje usilimu? Maana Ukristo sio dini.
Ukristo ni nini kama sio dini?
Eh?
Umesema Ukristo sio dini, Ukristo ni nini?
Haya, Hamza.
Haya, Ukristo ni nini?
Ndio.
Mwalimu, 11:26 Matendo ya Mitume, Mpilimanto.
Implemento.
Utakoma. Haya, Ukristo ni nini?
Maji muhimu. Ukristo ni nini?
Eh,
Hamisi.
Waislamu tuletee maji angalau, maji angalau kama chupa moja. Si ya baridi, ukileta usilete ya baridi, leta maji moto safi vizuri. Aha, soma mwalimu wangu 11:29, 26, 26 Matendo ya Mitume.
11:26.
Ukristo ni nini?
Inasema hivi 11:26 Matendo ni ya Mitume.
Matendo ya Mitume. Naam.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Naam. Ndiyo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Naam. Naam. Wapi? Aya, nipe maelezo yake sasa.
Mchuzi wake.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Mpe. Sawa hivyo eh?
Ndio.
Ehe, mpe aendelee.
Hiyo ni jina la kupanga waliotumia pagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ehe. Mpe. Wapagani waliwapangia jina wakawaita nani?
Wakristo.
Ina maana wapagani ndio waliwapea nini?
Walipea jina.
Walipeana nani jina?
Waliwapa jina Wakristo.
Aha, ina maana
Waitanisha na Yesu Kristo.
Ina maana wapagani walipewa jina ya nani?
Hebu tulia jina, rudia swali lako.
Wakristo waliitwa jina hilo na wakina nani?
Ndio. Wapagani.
Kabla ya hapo walikuwa wanaitwaje?
Sasa nipe hiyo jina ingine.
Eh?
Nipe hiyo jina ingine.
Mimi sijui, wewe si ndio Mkristo?
Basi waliitwa Wakristo ni kwa maana waliitanishwa na Yesu Kristo.
Jina hilo walipewa na nani?
Waliitwa tu na wanadamu
ambao ni wapagani, sawa?
Ndio.
Wapagani waliwaita jina.
Ndio.
Kabla ya hapo mlikuwa mnaitwaje?
Kabla ya hapo sijui walikuwa wanaitwaje.
Kwa maana hiyo nyinyi ni chimbuko la wapagani kuwaita jina la Wakristo.
Waliitwa Wakristo kwa maana Yesu ndio alianzisha kanisa, wakaitanishwa na Yesu.
Uko na andiko Yesu alianzisha kanisa? Maana wewe umeongea mambo mengi ya kufuru hapo muda mrefu.
Ndio.
Sasa nataka umalize kabisa. Wewe si Mkristo wewe?
Ndio.
Aya, tuonyeshe wapi Yesu alianzisha ninio kanisa. Ukituonyesha andiko hili moja, Yesu alianzisha kanisa.
Ndio. Yesu alija.
Hakuna mahali Yesu alianzisha kanisa. Hakuna.
Subiri.
Aya, tuonyeshe.
Yesu alija ndio, na akapata kanisa bado yaendelea, maana ilikuwepo. Wenye walikuwepo walikuwa bado wanaabudu ndio.
Ati kabla ya Yesu kulikuwa kanisa?
Kabla Yesu bado watu walikuwa wanaabudu.
Wapi? Wapi?
Wanadamu walikuwa wanaabudu kwa masinagogi, sawa?
Toa andiko. Tupee andiko.
Sawa.
Yesu alikuwa
Ili nimalize. Ndio. Lakini hawakuwa wanajua ni njia gani iliyo salama na sawa ya kuabudu. Ni kwa maana akaja kuweka msingi ulio thabiti. Ni kwa maana kilichotoka ndani yake kilitokana na Mungu, na hicho ndicho kilio sawa na safi.
Hiyo yote ni porojo. Wewe tutoe, mimi nimekwambia hivi. Tutoe andiko, Yesu ndiye alianza kanisa.
Nimekwambia hivi, hata kabla Yesu aje watu walikuwa bado waabudu. Sawa. Lakini walikuwa wanaabudu miungu tu.
Mimi nauliza hivi, wewe umesema Yesu alitengeneza kanisa?
Ndio, alianzisha kanisa la Kristo iliyo sawa.
Tuonyeshe. Tuonyeshe.
Ni kwa maana alikuta bado waendelea kuabudu, lakini hawakuwa wajua ni Mungu.
Subiri.
Yupi walio Ndio.
Hebu subiri sasa. Kati yako na Yesu nani anasema ukweli?
Kati yangu na Yesu, Yesu ndiye ana ukweli.
Yesu ndiye ana ukweli.
Ndio.
Asante. Hivi ukitaka kujua Yesu alikuwa ni wa dini gani ama alikuwa anaenda kwa nyumba gani, utajuaje? Kwa ibada.
Hebu rudia swali lako.
Ukitaka kujua Yesu alikuwa ni wa dini gani ama ukitaka kujua kwamba alikuwa anafanya ibada kwa nyumba gani, utajuaje?
Kwa maandiko.
Kwa maandiko. Sasa kati yetu mimi Waislamu na nyinyi wa Kristo, na wewe Mkristo, hebu nataka tuone kati yetu Waislamu wanaenda, ukimwona mtu ambaye ni Mkristo anaingia katika msikiti, ambaye ni Mkristo anaingia katika msikiti kufanya ibada zake, atakuwa ni dini gani wewe?
Ndio. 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 Atakuwa ni Mkristo lakini ameingia kwa Uislamu.
Hebu sikiza, hebu elewa swali langu.
Ndio. Ngoja nikumalizie.
Nasema hivi, leo ukimwona Mkristo ambaye anaingia katika msikiti kufanya ibada zake, atakuwa ni wa dini gani?
Ndio. Wa Kiislamu. Wa Kiislamu.
Asante. Na ukimwona Muislamu anaingia kanisani, atakuwa ni wa dini gani?
Kristo.
Asante sana.
Ndio.
Sasa tunataka kujua huyu Yesu alikuwa ni Mkristo ambaye anaingia msikitini ama alikuwa ni Muislamu ambaye anaingia wapi?
Ndio.
Kanisani. Sawa eh?
Ndio.
Asante. Tunaanza Yesu.
Kwa sababu Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio.
Nisomee Luka 4:14.
Luka 4:14.
14.
Luka 4:14.
10.
4:14, kitabu cha Luka Mtakatifu.
Kinasemaje?
4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando.
Naam. Naam. Asante.
Na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
akitukuzwa na watu wote.
akitukuzwa na watu wote. Mpe nini maana ya masinagogi?
Masinagogi ni hizo walikuwa wamejenga enzi hizo za kuabudia. Sasa nipe ufahamu wa sinagogi ni nini?
Asante. Kwa maana hiyo Yesu alikuwa anaenda kufundisha wapi?
Ndio. Masinagogini.
Kwenye masinagogi, sawa?
Ndio.
Haya, mpe huyo mwalimu.
Nina swali kabla turudi.
Ngoja kwanza tumalize hili. Wewe uko na maswali mengi tu, na sisi tumekuuliza moja sijui mbili, unashindwa kutulibu. Ehe, sema nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi magharibi.
Mpe. Tunamaliza hilo.
Ndio, maana yake ni msikiti.
Maana yake msikiti.
Ndio.
Ukimwona mtu anaingia katika msikiti atakuwa dini gani?
Ni Muislamu.
Kwa maana hiyo Yesu alikuwa anaingia msikitini, ni wa dini gani?
Sawa, nataka niseme ni Muislamu. Nina swali kwa hilo.
Yesu alikuwa anaingia msikitini, alikuwa dini gani?
Ndio.
Ni wa dini gani?
Nisomee dini yake hapo. Wanasema anaingia kwa masinagogi, ndio.
Haya, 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 mpe huyo.
Lakini wapi hapo kumeandikwa dini yake?
Haya.
Ninao swali moja.
Mpe huyo, mpe huyo. Ndugu yangu, kwa sababu ni sawa kuswali, na kesho vile vile tutakuwa hapa, na nadhani itakuwa ni kesho ndio siku yetu ya mwisho ama kesho kutwa. Itategemea na vile Waislamu watakavyofikisha ujumbe kwa Waislamu wenzetu ili waje. Sisi tuko hapa na tumekuja kutetea Uislamu, na malengo yetu haswa ni kuwapa ushauri mandugu zetu ambao ni wadogo ama vijana wenzetu kwamba ni wakati wa election tunaelekea. Waislamu na wale sio Waislamu, hii Kenya ni yetu sisi sote. Yule ambaye ana support URP, ana support UDA, ana support Jubilee,